Mtu hapa zamani alikuwa mtu wa msikitini sala tano, kwa sababu kuna baadhi ya ughafla ni ughafla wa kujizoesha. Angalia vipi sheitani na nafsi yake zinamchezea mpaka zinamtoa msikitini. Alikuwa anafika msikitini wakati kabla haijaadhiniwa, akasema nimewahi sala kidogo, akaona bwana, mimi naiwahi sala na muda mrefu nimefika katika wakati huu. Anaanza kuitukuza nafsi yake, anaelekea katika ughafla pole pole. Sikilizeni, akawa anafika baada ya adhana kwa kidogo, sababu bado nimewahi sala kidogo. Ikapita muda, akaanza kufika wakati wa takbiratul ihram, bado nimewahi sala kidogo. Akaanza kufika baada ya takbiratul ihram, anasema nini? Rakaa nne zote nimeziwahi. Kidogo ameanza kufika baada ya rakaa ya kwanza, akili yake inamwambia nimesali jamaa. Baada ya muda rakaa nne zote hayupo, hadi salamu alaikum wa rahmatullah, lakini anasema si nimesali msikitini. Baada ya muda imeadhiniwa, anabadilisha machana nyumbani, amesali, anasema si nimeshasali. Ametolewa wapi ndugu zangu Waislamu? Toka alipokuwa nini, anafika msikitini kabla muadhin hajaadhin. Leo anaona kwamba yupo sawa kabisa, na huenda akakubishia leo hadi asubuhi, nimesali bana, akawa na mkali, ambia umetoka wapi wewe na unaishi vipi sasa hivi? Na huyu ndio anapelekwa pole pole kuiacha hata hiyo sala au kuharibu wakati wake, akiwa na hoja kwamba nini, nimeshatekeleza ibada iliyokuwa imefaradhiwa juu yangu. Sallu ala Muhammad.